بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa ya risala 10 qawaid fi tazkiyati an-nafs للشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia alqaidatu sadisa, msingi wa sita miongoni mwa misingi ya mwanadamu kuitakasa nafsi yake. Qala hafidhahu Allah: إغلاق المنافذ التي تخرج بالإنسان عن التزكية وتبعده عن الفضيلة وتوقعه في الرذيلة. Kufunga njia ambazo humtoa mwanadamu kutoka katika kujitakasa nafsi yake. Muislamu ajiepushe na kila njia ambayo itampelekea yeye katika kuichafua nafsi yake. Watubiduhu anil fadila, na kila njia inaumweka mbali katika mambo mazuri ya kheri. Watuqi'uhu fi radhila, na kumweka katika mambo duni. Kwa milango haya ayafungi. Kila mlango ambao auona wampeleka yeye katika uchafu na uovu, aufunge mlango kama ule. Kwa hivyo ikiwa ni marafiki, aachane nao marafiki kama wale. Ikiwa sababu yenyewe ni jambo fulani, ni jambo fulani, ajiepushe nalo. Kwa kila mlango au dirisha linalompelekea yeye katika uovu alifunge. فيحتاج العبد حاجة ماسة إلى إغلاق المنافذ التي تدنس نفسه وتدسيها. Ahitaji mja, tena ahitaji sana kufunga njia ambazo zampelekea yeye kuichafua nafsi yake na kuizamisha katika uchafu na uovu na kuiangamiza. وقد ضرب لنا في السنة مثل يبين خطورة ولوج العبد فيما يضيع عليه دينه. Na tumepigiwa mfano katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano unaobainisha hatari ya mja kuingia katika mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya kumpotezea yeye dini yake. ففي الحديث قال صلى الله عليه وسلم، katika hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmad, Mtume صلى الله عليه وسلم asema: ضرب الله مثلا صراطا مستقيما. Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano wa njia iliyonyooka. وعلى جنبتي الصراط سوران فيهما أبواب مفتحة, na katika pande mbili za ile njia iliyonyoka kuna kuta mbili, kuna ukuta upande huu na ukuta upande huu, lakini katika zile kuta kuna milango. Ni mfano huu watupigia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala al-abwabi suturun murkhatun, na katika ile milango badala ya kuwa mlango wa mbao au wa chuma kuna pazia tu peke yake. Pazia zimeshukishwa hivi, bimaana mtu akitaka kuchungulia ndani aweza shika pazia hivi akanyanyua tu pole pole akaangalia bila ya kutumia nguvu. Wa ala babi sirati da'in yaqul, na katika ule mlango wa ile njia kuna mlinganizi anayesema ya ayuhan nas udkhulu sirata jami'an, enyi watu ingieni katika hii njia nyote, fuateni njia. Wala tata'arraju, wala msipinde mkaingia katika yoyote katika hii milango, nyinyi nyosheni njia yenu hivi, fuate moja kwa moja. Wada'in yad'u min fawqi as-sirat, mbali na mlinganizi huyu kuna mlinganizi mwingine anayelingania juu ya ile njia wakati watu wapita. Fa idha arada yaftahu shay'an min tilka al-abwab, anapotaka mtu kufungua chochote katika milango ile, kunyanyua ile pazia, qala wayhak la taftahu fa innaka in taftahu talijhu, ole wako usifungue hiyo pazia, ukifungua utaingia huko, we nenda tu, achana hizo pazia. Yuko juu amwita. Kisha Mtume sallam akapambanua na kuweka wazi huu mfano akasema wasiratul islam, njia iliyonyooka maana yake ni Uislamu. Wasurani hududullahi ta'ala, na zile kuta mbili ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na vile alivyoviharamisha Allah azza wa jalla. Wal abwabu almufattaha maharimullahi ta'ala, na milango ile iliyokuwa wazi inapazia ni vile vitu alivyoviharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika ad-da'i ala ra'si as-sirati kitabullahi azza wa jalla, na yule anayelingania juu ya ile njia ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kinachowaongoza watu na kuwaelekeza, chawaamrisha na kuwakataza. Wadai min fawqi as-sirat, na mlinganizi yule wa pili aliyoko njiani pia, wa'idhullahi fi qalbi kulli muslimin. Na hii baadhi ya wanaoviona wakafasiri kuwa ni malaika Allah amweka kwa kila Muislamu, na ndio maana Muislamu anapotaka kufanya jambo ovu nafsi yake humsuta. Wakati mwingine ukajisikia ndani ya nafsi yako usifanye hili jambo, jiepushe nalo, kaa kando nalo, huna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال الحافظ ابن رجب الحنبلي رحمه الله: ومن كان في الدنيا قد خرج عن الاستقامة على الصراط ففتح أبواب المحارم التي في سطور الصراط يمنة ويسرى، yoyote ambaye hapa duniani atapinda katika ile njia iliyonyoka, akatoka katika ile njia, akafungua milango ya yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo yako nyuma ya zile pazia zilizoko katika kuta zile mbili za hii njia, kulia na kushoto. Wadakhala ilaiha, akaingia katika milango ile, sawaun kanat almaharimu min ash-shahawat au min ash-shubuhat, iwe vile vilivyoharamishwa ni katika vitu vya haramu vya shahwa, ama vile vilivyoharamishwa katika shubuhat. Akhadhathu alkalalib allati ala dhalika as-sirat yamnatan wa yasra, ajue kuwa zile ndoano ambazo zitakuwa katika sirat ambayo watu watapita juu ya moto wa Jahannam zitakuwa ni zenye kumnyakua kulia na kushoto, kwa sababu aliingia kulia na kushoto. Bihasabi ma fataha fi dunya min abwab almaharim wa dakhala ilayha, kulingana na vile alivyofungua katika hii dunia ile milango ya yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia ndani yake. Na huu ni mfano wa ajabu aliopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa mlango wa shahawat au shubuhat Hakuna raha kama mtu kuufunga, hata kuuangalia asiuangalie. Tizama kwa mfano leo, haswa katika asri hii tunaoishi, kuna wengi katika watu wanaozungumza imma mambo ya shahawati na kuwalingania watu katika uchafu, au shubuhat katika ahlul bid'ah, kadhalika katika kufar. Ukamwona mtu amtumia mwenzake klipu, msikie huyo wasemaje, sasa hii vipi shubha hii, na yule amtumia mwenzake. Na hakuna raha kama pale inapokufikia ile shubha, pale pale ukafanya nini? Ukaifunga, ukaifuta, ukaika kando, usijishughulishe, kuliko kwenda kuufungua ule mlango kisha ukashindwa kuufunga, ikawa huna jawabu kwa uchache wa elimu uliyokuwa nayo, ikakupeleka kabisa ukaenda na maji. Mara ghafla umwona mtu amebadilika, huyu alikuwa mtu wa sunna, ghafla amegeuka khurafi, ghafla tu. Kwa nini? Kwa sababu ya zile shubuhat alizozisikia zikamchanganya akili. Na ndio ukaona aimmatu salaf wakawakataza ahlu sunna kukaa chini ya ahlul ahwa na kuwakataza kusoma chini ya wazushi. Kwa nini? Kwa sababu ile ni milango ya shubuhat. Hatakikani Muislamu kwenda kufungua pazia kama zile, ajiweke kando nazo, na hakuna mfano wa usalama. Kadhalika katika milango ya shahawati, utasema naanza na hiki, kisha polepole utaingia kwenye kile, mpaka mwisho mtu aingia katika mambo ya shahawati yaliyokatazwa, ya zina, ya kunywa pombe, ya usengenyaji, ya kila aina ya machafu. Wa minhu qawlu Allah ta'ala, tuchukulie mfano kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, waambie waumini wanaume wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao. Dhalika azka lahum, hili ni takaso bora kwao wao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Allah anazo habari za wanayoyafanya. Qala Abu Hayyan al-Andalusi rahimahullah, قدم غض البصر على حفظ الفرج لأن النظر بريد الزنا ورائد الفجور والبلوى فيه أشد وأكثر. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ametanguliza kuamrisha kuinamisha macho kabla ya kuhifadhi tupu, kwa sababu asema kule kutizama kule ndiyo humpelekea mtu katika uzinifu. Mwanzo alitizama, kisha mwisho wake ukaishia na zina, waliyadhu billah. Waraidul fujur, na ndiyo kitangulizi cha uchafu. Walbalwa fihi ashaddu wa akthara, na balaa iliyomo ndani ya jicho hili ni kubwa zaidi na zaidi na nyingi zaidi. وقال الشيخ السعدي رحمه الله: فإن من حفظ فرجه وبصره طهر من الخبث الذي يتدنس به أهل الفواحش. Hakika yule anayehifadhi tupu yake na macho yake, huyu atatakasika kutokamana na uchafu wanaojichefua nao watu wa uchafu waovu. Wazakat a'maluhu, na amali zake zitatakasika, bisababi tarki almuharram, kwa sababu ya kuacha kile ambacho mkiharamisha. Alladhi tatma'u ilayhi an-nafsu wa tad'u ilayhi, sababu ya kuacha ile haramu ambayo nafsi yataka na kumlingania mtu kwenda kuifanya. Huffatil jannatu au huffatil janna bil makarih wa huffatin nar bishahawat. Huffatul jannati bil makarih wa huffatin nar bishahawat. Ukiangalia utakuta kuwa yale yaliyozunguka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo ambayo nafsi haipendi. Kufanya ibada, kujizuia na mambo ya haramu, kujipinda kabisa katika kufanya ibada aina mbalimbali. Nafsi haipendi mpaka uizoeshe. Ama upande wa moto, hata kwa pesa pia itakwenda. Inshallah huku kwenye pepo na amali za pepo bure bure, hutoi kitu. Kuingia msikitini bure, kuswali jamaa bure, kuleta tasbih bure, bure tu. Amali nyingi tu za peponi, hakuna pesa tu, nyingi tu. Ukija upande wa pili, pengine mtu yuko radhi kutoa pesa. Ni wangapi wachafu wazinifu wanaotoa mpaka majumba hapa hapa kwetu? Mtu amwandikia nyumba mwanamke anayezini naye, tena wakubwa wakubwa wajulikana watu. Hii flat yako hii. Kwa nini? Kila anapotaka kufanya uchafu afanye uchafu na mwanamke kama yule, atoa mamilioni ya pesa. Lakini jua kitu kimoja, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Hili swali lazima tuwe nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali yako uliichuma vipi na uliitolea katika jambo gani? Wako watu watoa mpaka magari. Mtu anunua gari mpya kwa ajili ya mwanamke afanye naye uchafu. Basi nimekununulia hii na ufunguo hapa. Nini afanye uchafu? Wako watu wako tayari kutoa, na nafsi yake haimsuti kufanya jambo chafu kama hili. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yapenda mambo ya shahwa. Kwa hivyo ukamwona amejiepusha Muislamu kufanya yale mambo ambayo nafsi ina tamaa ya kufanya na kumlingania kufanya. Faman taraka shay'an lillah awadhahu Allahu khairan minhu, mwenye kuacha chochote kwa ajili ya Allah, Allah atampa kilichokuwa bora kuliko kile alichokiacha. Lakini kuna jambo lingine pia la shangaza. Ikiwa yule mwanamume apenda sana, basi Uislamu umemfungulia njia ya kuzidisha, aoe mke wa pili, mke wa tatu, mpaka wanne. Lakini lile la kushangaza ni kuwa waweza kupata mke kasikia mumewe kaoa mke wa pili na watatu, vile vita vitakavyokuwa ndani ya nyumba hata viweza yule mume. Lakini aweza kusikia aambiwe kuwa mumewe mzinifu mkubwa, asema afadhali azini kuliko aoe. Sikia maneno kama haya, maneno machafu kama haya zungumzwa na baadhi ya wanawake. Afadhali fulani bwana mume wake yuwazini, basi yule anaoa bwana, onekana kama amefanya jarima, kama amefanya uovu. Hakuna uovu kama huo duniani. Bali basi ni yule mwanamke tu, pengine ule wivu umempelekea huko. Waweza kupata na wanaume ndani ya familia pia, wakasema bwana umfanya makosa yeye, bwana kuoa, umfanya makosa yeye. Pumbavu wewe. Tena mpumbavu mkubwa sana. Mimi sijui hao wanaume wa aina gani hao. Mwanamume yote akikwambia umeoa mke wa pili umekosea, nenda mchukue kampime hospitali. Huyo hawezi shughuli huyo. Nawaambia ukweli, haiwezekani, hajaumbwa mwanamume huyo kuwa ambaye hataki kuongeza. Basi dhurufu za wapiga watu basi, ama pengine kama unkinai. Lakini kumwambia mwenzako amefuata halali akawacha haramu, Allah amempa bora ya halali, wewe ukamfuata ukamnasihi, bwana unajua afanya makosa wewe. Afanya makosa ikiwa hatafanya uadilifu. Mfuate mwambie afanya makosa, kutofanya uadilifu, lakini sio kitendo cha kuongeza. Kwa hili pia liangaliwe katika upande wa pili. Na wengi katika wanawake leo wachangia katika waume zao kuzini kwa ajili ya hili jambo hili, wajue wasijue. Mwanamume ana pesa zake, tajiri, ana uwezo wa kila yani ndani ya nyumba hakupungua chochote, kisha mwambie usiongeze, ndio mwambie nenda kazini kafanye uchafu. Kipi cha kupungukia wewe ndani ya nyumba? Na hili ndiyo lilivyo, wapende wakatae. Kwa wanawake wajua wakisikia maneno kama ukasirika wengine.
Ukikasirika sana, chukua kichwa chako jipige na ukuta, tukiona kipasuka. Kikipasuka na hakika mume wako ataoa wanne kwa siku moja. Na kupasiri. Siku ile ukiangamia, ukifilia mbali kuongasirika, basi ataongeza na wengine na wengine. Wallahu almusta'an. Kwa mtu ajiepushe kabisa na chochote ambacho champelekea yeye katika kuingia kwenye uchafu. Maadamu halali iko, nenda kafuate kilichokuwa halali yako. Ujiepushe na kile ambacho ni haramu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, ولذا كان من حسن إسلام المرء قبل من ابن القيم تركه ما لا يعني. Kwa sababu ikawa katika uzuri wa Uislamu wa Muislamu kuacha kile ambacho hakimuhusu, min fudhuli al-kalami wan-nadhari wa ghairi dhalika. Katika fudhul ni kitu cha ziada ambacho si chako. Mtu ataka kuchungulia kitu ambacho hafai kukiangalia, ataka kuzungumza maneno ambayo hafai yeye kuyazungumza. Ndio kuona mtu akiingilia ingilia vitu ambavyo havimuhusu, ah, bwana fidhuli kweli kweli. Fudhul, aingilia mambo ya muhusu, au atizama kitu ambacho hafai yeye kukitizama, na kuna vingi ambavyo yaweza kutizama. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, wa aktharu al-ma'asi inma tuwalliduha au tawalluduha min fudhuli al-kalam wan-nadhar. Wa aktharu al-ma'asi inma tawalluduha min fudhuli al-kalam wan-nadhar. Mengi katika maasi yamezaliwa na mtu kuwa na fudhuli al-kalam, ana ziada ya kuzungumza mpaka katika yale ambayo hayamuhusu, ama kutizama, ataka kujua kuna nini pale, kampelekea kwenye balaa. Wahuma awsa'u madakhilu ash-shaytan fa inna jarihatayhima la yamallani wala yasamani. Ndiyo sehemu pana zaidi anapoingilia shetani, kwa sababu viungo hivi viwili havichoki. Viungo hivi viwili, wewe ushamwona mtu azungumza akashikwa na muscle pull ya ulimi, ulimi umesaki hivi, achoki ulimi, ulimi wenda tu, achoka koo. Mwanzo mmezungumza paka koo ya niuma, lakini ulimi hauchoki. Na kutizama pia, atizama tu, wala kule kusinzia si kwa macho ndio yanchoka, ni akili imechoka, mwili umechoka, lakini ile macho kutizama hivi hachoki. Na ulimi ukizungumza hivi, kitu kiungo cha ajabu sana. Ulimi kiungo cha ajabu, hakichoki. Sijui mwaelewa hivi. Muulize mtu yote, ulimi wako wachoka wewe? Wazungumza paka ulimi sasa hauwezi tena kutikisika. Si kweli. Kwa hiyo Ibn Qayyim asema ni viungo viwili ambavyo havichoki, hivi macho na ulimi. Mtihani. Fayambaghi ala al-abdi an yakuna aqilan kayisan fayas'al Allah azza wa jalla as-sabra wan-najah. Atakikana mtu awe na akili, awe mwerevu, amuombe Allah ampe subra na amuokoe kutokamana na shubuhat na shahawat. Wa an yaqta'a kulla at-turuq al-mu'addiyati li dhaya'i nafsihi wa fujuriha, na akate kila njia inayompeleka katika kumpotezea nafsi yake na kumpelekea katika uovu wa nafsi yake. Fadinu al-'abdi ra'su malihi, dini ya mja ndiyo rasilimali yake. Rasul mal ni dini yako, ikipotea basi wewe umekula hasara. Wa fi dhaya'ihi khasaratu ad-dunya wal akhirah, katika kuipoteza mtu dini yake ni hasara ya dunia na akhira. Hakuna kitu ambacho Muislamu atakikana akichunge kama dini yake. Lau kama utatizama watu wanavyochunga siha zao, mtu akiwa mgonjwa akimbilia hospitali afanye achunga mwili wake, basi atakikana zaidi achunge dini yake, sababu dini yake ndiyo kila kitu. Akila hasara katika dini yake amekula hasara ya dunia na akhira.
La siyama fi zamanina alladhi waqa'at fihi alfitan 'ala an-nas kawaqi' al-matar, haswa haswa katika zama zetu hizi tunazoishi, fitna imewateremkia watu kama mfano wa mvua inavyoteremka. وانفتحت فيه أبواب الشبهات والشهوات مع هذه الأجهزة الحديثة. Milango ya shubuhat na shahawat yamefunguka haswa katika hivi vyombo tunavyovitumia leo. والمواقع المشبوهة, na hizi mawaqi' za internet المشبوهة المشكوك فيه, والبرامج المنحرفة, kuona vipindi vinavyopangiwa vya kupotosha watu. Hatta saqat kathiran minan nasi ila alghiwaya, hivi vitu vyote vikachangia katika kuwavuta wengi katika watu katika upotofu. Nimeona sasa kwa karibia mwezi wa Ramadhani, Ramadhani yaingia kesho, baadhi ya nchi wataanza kufunga Ramadhani. Leo ni 30 na kuna wengine leo ni 29. Tuseme Ramadhani ishaingia. Mtakuta kuwa sasa hivi haswa katika channel ambazo ni za Kiarabu ndio kuanza kupangwa musalsalat, vipindi vile vya Ramadhani special. Alafu tizameni wakati wake, wakati watu waswali tarawih ndio wao kuikia kile kipindi. Na usishangae ukaikiwa kipindi cha dini, msalsali ya dini, sera ya Umar ibn Khattab, sera ya Abu Bakr as-Siddiq. Yani wewe wajiona uko kwenye dini bado, kumbe ndo wavuliwa yani. Au wekee musalsali ya shahawat. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Allah anachokitaka ni kuwasamehe mkirudi kwake, samehe. Hao watu wa shahawat wanaokitaka kwenu nyinyi ni mpotee kabisa. Sasa chagua mwenyewe atakaipi. Wasarafathum anil hidayah, hivi vyote tulivyovitaja vikawa ni sababu ya kuondoa watu wengi kutokamana na hidayah na uongofu, wakaingia katika upotofu, waliyadhu billah. Achunge mtu sana. Kila njia unayoiona itakupelekea katika maasi, ifunge ile njia. Na ndio ukaona Uislamu, kila njia ambayo yampelekea mtu katika uovu katika Uislamu imekatazwa kabla ya kufika kule. Kwa mfano kitendo cha kujenga juu ya makaburi. Mtu anaweza kuwa kujenga juu ya makaburi nini? Lakini ndiyo njia inawapelekea watu katika kuadhimisha wale waliozikwa pale, mpaka mwisho wa kwisha kuwapelekea watu kufanya nini? Kuabudu na kuwaomba pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ukafanya kitendo kinachoitwa saddu dhara'i, kuzuia ile njia inayowapelekea watu katika uovu mkubwa kama ule, ikasema ni haram kujenga juu ya makaburi, haram. Fanaha an-nabi sallam anil bina'i ala al-qubur, akakataza Mtume salama kujenga juu ya makaburi. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo njia itakayowafikishia watu mwisho wa kuisha katika shirk. Kwa mlango wowote ambao wakupeleka katika uovu na kuichafua nafsi yako, uwe utaufunga kwa kabisa. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.